Tutajitahidi kupitia kitengo chetu cha afya mipakani kuzuia wageni wenye dalili zote wasiingie nchini. Akiwa Mtanzania hatutaweza, tutamchukua, lakini tunaweza tukamhifadhi. Tusaidieni jambo moja, na nyie wenyewe mnajua wageni wengi wanapita, hawapiti hapa, wanapita njia ambazo sio rasmi. Kwa hiyo mimi kazi yangu kama waziri wa afya ni kuwahamasisha nyie, mwambie tunaenda kituo cha afya. Na wewe kwenye bodaboda umempakia, kumbuka ndo anakupumulia pale. Kwa hiyo muwe makini na abiria mnao wapabeba. Dalili kubwa ni homa na mafua. Kwa hiyo usijibebee tu, lakini pia nimeandaa timu yangu ya elimu ya afya kwa umma itakuja kufanya semina kwa bodaboda wote, na tutawapa vizibao ili kuweza kuhamasisha wananchi kwamba ukiona dalili hizi basi nenda kituo cha kutolea huduma za afya cha karibu. Lakini pia tumeelekeza, juzi nilikuwa na kikao na viongozi wa dini CCT, BAKWATA, TEKI na Mufti, ofisi ya Mufti Zanzibar. Tumekubaliana misikiti na makanisa yote kutawekwa maji yenye dawa kwa ajili ya waumini kabla hawajaingia waweze kunawa mikono na wakitoka waweze kunawa mikono. Mpaka dakika hii ni tahadhari, tuko salama. Lakini tahadhari, tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Tahadhari, ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Hewa hasa hasa majimaji ambayo yanatoka makamasi, machozi au mate au makohozi. Kwa hiyo kama mtu ana korona akikohoa yale makohozi yakakupata wewe, labda ndio maana hatujazuia, lakini tunashauri watu wasipeane.